Leo ni siku ya kubarikiwa sana. Worship is lifestyle. Na mimi nafurahia tunapoingia katika deep in worship, maana worship sio wimbo tu, worship ni lifestyle.
Yes. Ni maisha.
Ni maisha.
Ni aina ya maisha. Oh, goodness.
Lazima uwe na moyo wa kupenda Mungu. Mungu anasema ya kwamba Daudi ni mtu ambaye moyo wake wa Daudi ni moyo ambaye umejipeana kwa Mungu. Ukiangalia mara nyingi hata Biblia inasema ya kwamba Daudi alienda kwa kanisa mara 7 kwa siku. Yaani alikuwa amejitoa tu, hata akiwa kichakani unaona anaandika saburi, akiwa kwa ikulu anatafuta wakati anaenda kwa kanisa, anaenda kuabudu. Kwa hivyo worship is a lifestyle.
And so tunaweza kusema kwamba maisha ya mwabuduo ni it's full time ministry.
It's full time because one ni uhusiano. Worship sio wimbo. Na hapo ndio waimbaji wengi nafikiri wanakosea kwa sababu wanafikiria worship ni maneno na vile unasema. Ni hali ya moyo. Lazima moyo wako uwe katika relationship na Mungu. Nanielewa? Na the deeper you get in relationship ndio unakuta hautaenda kumwambia mambo ambayo haeleweki. Unaongea na yeye kwa sababu mna relate.
That's powerful. Unajua unapoongea hivyo napata kufunguka macho kujua kwamba kuna kiwango hauwezi kusema kuhusu Mungu kama hujamjua.
Yes. Hapo kabisa, hapo na hapo pa kumjua. Si kujua dhehebu, sio kujua Biblia tu. Biblia ni vyema kujua, ni vyema kuhusiana pia na dhehebu na makanisa. Lakini kuna sehemu inafika inaitwa personal relationship with your God. Na hapo ndio kuna shida hapo. Hapo pa kutembea na yeye mpaka mnakuwa na yeye kila mahali. Yaani iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni wakati wote. Munahusiana na yeye zaidi. Na hapo unazama zaidi. Daudi anasema ya kwamba kama vile hayala. Hayala ni mnyama fulani tunaweza kuita Kiingereza deer ama antelope. Kama vile hayala anapotamani vijito vya maji, ndivyo nafsi yangu huwa inamtamani Mwenyezi Mungu. Yaani ukiwa katika hiyo hali unataka tu Mungu, yani unasikia tu unataka uwepo wake. Si kwenda kupeleka ati prayer items ama list ya shopping, gai nipatie hii, nipatie kuoya kuoya spirit, Kuoya kuoya na kunyakua nyakua nyakua nyakua.
Kuoya kuoya.
No, that is not about kunyakua. It's about I love you. You mean everything to me. Without you I can do nothing.
I cannot survive.
Yeah, unavunjika ndio kwa sababu hiyo neno worship katika Kigiriki inaitwa korokos, which means to fall prostrate, kuanguka chini, kunyenyekea na kuanza kuzungumzana. Na hapo ndio unasikia uwepo wake.
Wonderful. Unajua hata already yako hapa. Na ni vizuri tuambie mtazamaji wetu, hata unapotazama usitazame tu kikiwa kipindi.
Hallelujah.
Hapo ulipo kuna mambo yanaweza kutendeka. Kwa sababu our God is unlimited.
Amen.
So karibu sana hapa kwetu na tunapenda huduma yako.
Amen.
Your music ministry is impacting hata generations ambazo zimezaliwa muda mwingi baada yako kuanza kuimba.
Nashukuru Han, nasema hii madhabahu iko na uwepo wa Bwana.
Amen.
Na naweza kuhisi tayari kwa sababu sio runinga tu, sio program, sio channel, ni madhabahu.
It's true.
Na kila wakati mnapohudumia watu kwa madhabahu haya, kuna madhabahu yanalete uzima na kuna madhabahu ya kawaida.
Ni kweli.
Madhabahu haya yana uwepo wa Bwana. Na mimi nikikaa hapa naweza kuhisi uwepo wake.
My God.
Kwa hivyo endelea kuchochea moto. Unajua baadhi ya kazi ya makuhani walipoingia katika hekalu ilikuwa ni kuenda kutia mafuta ule mnara. Na hapo ndio naona wakati wa Eli alifeli. Kwa sababu Eli, maandiko inasema alifika mahali macho yake akaanza kudidimia, akaacha kutia mafuta ule mnara. Sasa ndio unasikia mtoto akazaliwa akaitwa Ichabod, ambayo inamaanisha ya kwamba utukufu umeondoka.
Umeondoka.
Lakini sasa ukiona Samueli amezaliwa katika kizazi hicho na akalete utukufu.
Ni kweli.
Tunaweza kuleta utukufu katika madhabahu ya maisha yetu, nyumba zetu, katika madhabahu hata ya runinga, yani utukufu wa Mungu uwe na sisi.
Amen. Amen.
Yeah.
Na nakumbuka nyimbo ambayo tumecheza hapo. Ni nyimbo ambayo sio ya leo. Ni nyimbo ambayo iko na siku zake tangu wakati ambapo uliweza kuachilia ile nyimbo. Na hata video yenyewe inatuambia kwamba That is not a song that was done yesterday. Video yenyewe inastaki inasema huu wimbo umetoka mahali.
Yeah.
Huduma yako ilikuwa inaanza siku hizo ama ilikuwa imeanza kitambo? Sasa ule ulikuwa wakati wa kurekod, na which year was that?
Now, nikurudishe nyuma kidogo.
Mhm.
Huduma yangu ilianza kitambo, tangia nikiwa kijana mdogo.
Mhm.
Nakumbuka nikiwa kijana wa Sunday school, wakati mmoja akawa mchungaji.
Mhm. Mhm.
Wakati huo nilikuwa naabudu na Salvation Army.
Mhm.
Mchungaji akawa anasema anataka watu waingie kwaya, na nilikuwa natoka mbali sana kwenda kanisani.
Mhm.
Mimi ni mtoto ambao nimekuzwa bila mama karibu na mimi na bila baba.
Mhm.
Nilikuzwa katika extended family.
Mhm.
Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo mara nyingi nilijipata kanisani, ndio ningepata ushirika, ningepata urafiki. Kwa hivyo nikawa nasema naingia kwaya wakati huo, na ni bado kijana mdogo, na nikawa aswa kipaji cha uimbaji kiko ndani yangu.
Mhm.
Kwa sababu ya hali ya shida na mazingira ya umaskini kama wengi wetu, nilijipata mara nyingi nilikuwa naenda kuchunga.
Mhm.
Na katika hali ya kuchunga, faraja yangu ilikuwa inapatikana katika nyimbo.
Mhm.
Na nikawa sana nachukua muda naimba, naabudu milimani huko peke yangu na mifugo. Na kipaji kile kikaendelea kukua. Nikienda shule, nakumbuka nilikuwa standard 3, mwalimu angekuja akasema, Musembi, wewe ndio utatuombea leo.
Mhm.
Wewe ndio utaimba leo. Nikiwa standard 4, nikiwa standard 5. Na ikaendelea, nilipofika standard 6 tukaanza kwenda katika music festivals.
Mhm.
Na mara nyingi katika folk songs ikawa mimi ndio naongoza, mimi ndio naenda kukariri mashairi katika mambo ya drama, mimi napata best actor.
Mhm.
Sikujua kwamba hiki kipaji kitawahi kutokelezea.
Mhm.
Ndio hatimaye baada ya kumaliza shule nikaingia katika hali zile za kawaida katika kutafuta makazi.
Mhm.
Na katika hiyo hali ndio sasa nikakutana na wokovu.
Mhm.
Nikaokoka. Na katika kuokoka Mungu akaniita kwa huduma.
Mhm.
Na nikawa mchungaji kwa takriban miaka karibu 10 na kitu, nikiwa bado nachunga.
Mhm.
Sasa katika hiyo hali ya uchungaji ndio nikatoa wimbo huu.
Mhm.
Nafikiria miaka yangu si kidogo vile navyoona. Sasa ndio nikatoa wimbo huu, na wimbo huu ulikuwa ni wimbo wa kujisalimisha kwa Bwana.
Mhm.
Nawaambia niombie moyo safi.
Mhm.
Na nilikuwa nikiimba sana katika ibada za mikesha, na naongoza watu, tunaimba, sasa watu wakawa wananifuata, wananiuliza, mchungaji, mbona hizi nyimbo uziweki katika kanda, tukawa tunaabudu.
Mhm. Kanda.
Na mimi nilienda kuimba, nitakwambia Ann, si kuimba nikijua kwamba nyimbo zangu zitachezwa kwa TV.
Mm. Mhm.
Kuna watu huenda studio wakiimba wakisema hii nataka kuipeleka Mwangaza.
Mhm.
Mimi sikuwa na hiyo mawazo. Nilienda kuimba, nakumbuka nikienda kwa producer late anaitwa John Nyika.
Mhm.
Nikienda kwa Nyika nikamwambia mimi nataka unitengezee wimbo ambao watu watakuwa wakienda kesha kama hawana keyboard wanaabudu, wanaomba. Watu wakienda prayer centers kama wakiekewa hiyo nyimbo, watu wakiingia kwa gari wakisafiri, wakiweka hiyo kanda yangu wanaabudu tu. Sikujua nitauza kanda.
Mhm.
Sikujua nitauza skiza.
Mhm.
Sikujua kwamba nitachezwa kwa TV. Mimi nilitaka watu waabudu. Mara nyingi waimbaji wanakosa kwa sababu wanaenda na motive ya makosa.
Intention.
Intention is the background.
Mhm.
Mambo hayaendangi vibaya.
Mhm.
Mambo yanaanzanga vibaya. If the foundation is wrong, the building will go wrong. Ndio unaona watu wanatoa nyimbo, wanatumia pesa nyingi, na ile nyimbo ina backfire.
Mhm.
Kwa sababu aliimba apate views, aliimba apate pesa, aliimba apate ucelebrity.
Mhm.
Ndio sababu anaweza ku create controversy. Ndio muongee juu yake, ndio aachilie wimbo. This, they have lost it. This is not ministry. Ministry is I'm doing it for God.
Mhm. Mhm.
Whatever benefit will come, it is upon God.
Will come. Mhm.
And that was me.
My goodness.
Sasa tukafanya huu wimbo, na wakati huo baada ya kurekodi wimbo nikaambiwa, aya, si uende upigwe picha.
Mhm.
Nikauliza picha ni ya nini? Nikaambiwa unahitaji utengeze covers. Nikauliza covers ni za kufanya? Nikaambiwa unahitaji utengeze covers ndio uuzie watu CD.
Mhm.
Nikauza sasa mimi niko na wakati wa kuuza CD. Mimi nangojea kwenda kuhubiri crusade, naenda Meru, wiki ijayo niko Murang'a. Yaani maanake hiyo ndio program na ndio maisha yangu. Wakaniambia hapana, piga, tutakuonesha vile tunafanya. Ndio sasa katika harakati hiyo nikaenda nikapigwa picha na nakumbuka nikiuliza, nilipigia Paul Mwai, nikapigia Emmy Kosgei, nikauliza hii itakuwa namna gani? Naambiwa hivi. Wakaniambia ni sawa. Nao ni baadhi ya watu walionielekeza, wakaniambia ukifanya hii itafaulu. Na katika hiyo harakati ndio sasa tukatoa kanda. Kanda hii ilipofika River Road, wacha Mungu na yeye achukue nafasi. Mungu akachukua zile nyimbo kila duka River Road. Unakuta nilikuwa naitishwa, naambiwa tutumie kanda 1000. Nauza kanda 1000 nitatoa wapi? Sasa ndio nikaajiri wafanyikazi. Ndio nikapata Karo Muthoni na wale kutoka Karatina. Sasa tukawa team. Tungekesha tukitengeza CD. Tunatengeza mpaka mimi sikuwa naenda kutengezewa kwa duka, nilinunua machines.
Utengenezee nyumbani.
Zitengezwe. Sasa ikawa kazi ni mingi kwa sababu wiki moja ningeitishwa kanda karibu 3000.
Wiki moja.
Wiki moja. Sasa ikafika mahali nikasema hapana, this is too much.
That was now your very first album.
First album.
Ilikuwa na nyimbo kama zipi? Ilikuwa na hii.
Mataifa yote yatakusanyika.
Atakusa.
Na ingine, unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba. Umeisikia hiyo?
Nyimbo tu za kuabudu. Na hizo ni nyimbo wanaotutazama huwa maybe sijui hawaelewi hata zilitoka wapi tu, ni nyimbo wanaimba.
Hiyo. Wow. Hizo nyimbo zimetoka mbali na Mungu alitusaidia kwa sababu hizo nyimbo zilipopata tu moto na Bwana akazichukua. Sasa wakawa tena waitishi CD, wanaitisha makaratasi. Nasema tutumie makaratasi tujitengezee wenyewe. Sio Tanzania, sio Uganda, sio Burundi, Rwanda, si Nairobi hii. Na kwa neema mpaka watu wakaweka magari, wanazungusha magari. Napigiwa simu naambiwa kuna gari imeshikwa mahali fulani inauza CD zako. Mimi sikujua tutauza CD.
Hukujua kutakuwa na mlipuko.
Yaani hiyo ilikuwa ni mbegu ya Mungu. Ile inaitangwa mbegu ya Mungu. Ilikuwa ni mbegu ya Mungu.
Na hapo sasa kukapatikana uso mwingine wa mchungaji Anthony Musembi. Sasa that was another face.
Exactly. Sasa tukaingia katika ulingo wa sasa si mchungaji tu tena, anasema mchungaji ambaye pia anajulikana, wanasema ni celeb. Na nashukuru Mungu kwa sababu hilo halikunitatiza sana. Watu wengi inawatatiza. Hakuna kitu kinaogopesha unapotembea kila mahali na unajulikana.
Naogopesha.
Sina siri. Mimi ni kama hivi sasa tukija maaskari wale wanatukagua, ukiingia kwa super kila mahali. Pastor Musembi. Sasa hiyo nao pia ina gharama. Leo nunua chai. Leo tuombee. Sasa inakuwa hiyo ndio maisha. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ni neema.
Ni neema.
Ni neema.
Nashukuru Mungu. Unajua wakati ambapo unasema kwamba kuna mambo yanaweza kutendeka kwa maisha ya mwanahuduma.
Amina.
Na kama mtu ukawa overwhelmed kwa sababu mambo yamelipuka tu kwa wakati mmoja. Na sijui imekugharimu nini kuwa umeweka mizani ama balance katika huduma yako, uko na maisha yako binafsi, wewe ni mchungaji, wewe ni mwimbaji, na katika haya mambo wakati ambapo mtu anafika kwenye exposure ya Mungu, kuna vitu vingi hutokea. Unaweza kuwa hapa umeitwa tuongoze hapa, tusaidie kufanya hiki. Ku strike that balance. How do you do that?
Asante Hana. Nitasema kitu imenisaidia zaidi ni maisha ya maombi. Napenda sana maombi, na si maombi ya mara moja alafu napotea. Ni maombi ya regular. Kila siku. Unakuwa kuna masaa kila siku lazima niamke usiku. Nina masaa ambao nimejiwekea lazima niamke kuomba. Na hiyo imenisaidia sana kukua ninaweka balance katikati ya uimbaji na huduma, familia na pia mambo mengine. Sasa inakuwa sana, maanake maombi inapunguza vitu nyingi. Maombi inapunguza tamaa za mwili, maombi inapunguza mishale ya shetani, maombi inapunguza pia vitu vinavyopotosha, na maombi pia inakufanya unakuwa sensitive kwa vitu ambao Iko mbele yako. So I am able to strike balance because of living in prayer na pia neno la Bwana. Ninapenda sana kila siku, kila siku lazima nikuwe na ibada ya kusoma neno ama kushiriki neno. Yeah.
That's so powerful. Na huu ukiwa ndio ama hii ikiwa ndio kanda yako ya kwanza. Baadaye umeweza kuachilia nyimbo nyingi sana. Na kuna wakati mwingi samahani, kuna wakati mwingi ambao mwanahuduma akiwa ana kisima cha neema fulani ambayo hajaweza akijatoboka, kama vile sasa uliweza kurecord the very first album na wewe malengo yako yalikuwa watu wawe wanaabudu tu na hukujua kwamba kuna chipuko ambalo liko hapo, liko na vitu ambavyo Bwana anahitaji ukaweza kuachilia. Mara mingi wakati mwanahuduma hajajielewa, anaweza kulalia kitu ambacho ndicho Bwana amekusudia kiwe ndicho gari ambalo litabeba mambo mengine yake ya kihuduma, kwa sababu sasa kama mwimbaji wako umebeba huduma yako yote ukaweza kuwa ndio Bwana ametumia hata kukuannounce katika mataifa. Sijui utaweza, kabla tuende katika kanda yako ya pili, utaweza kushauri vipi wanaohudumu, kwa sababu kila mtu kuna kitu umepewa.
Kwanza ni kuelewa kwamba kuna neema na neema huwa zina tofauti. Sita beat around the bush. Kuna wakati nimeomba sana na kufunga na nikaenda studio na nafikiria tu Mungu aliona ninaona ni maombi yangu. Nikaenda studio na ile kazi haikutokelezea vizuri. Na nikauliza Mungu maswali, nimefunga, nimeomba, nimejinyima hii, nimeenda prayer center, kazi hii haikutokelezea. Ila kitu kimoja Mungu aliniambia ni kwamba hii ni kazi yake. Kitu anachotafuta Mwenyezi Mungu ni chombo kilicho tayari. Unajua ukiwa na glass kwa nyumba yako, glass haitakwambia vile inataka uitumie. Ati anu usinishike leo. Leo sijisikii kuingia maji baridi. Leo sijaribu hata kuniweka karibu na mtoto. Glass, chombo kile, maandiko inasema kwamba kuna vyombo vya fedha, vingine vya dhahabu na vingine hata ni vya udongo. Na kila chombo kinachojitakaza, chombo kinachojitakaza na kujiweka tayari, Bwana ukitumia.
Amen.
Zingine ni za heshima na zingine ni za aibu. Sasa hapo ndio kuna kizungumkuti. Hapo pa heshima na aibu, kwa sababu kuna wengine tunataka tutumikie Mungu lakini tuna mambo yetu. Ila tukijiweka tu tayari, unasema here I am, send me Lord. Bwana atakutumia. Na kile kitu ulikuwa unasema tumelalia vitu. Ile kitu, ile mbegu ya Mungu iko ndani yako. Ukiachilia tu vile Mungu anavyotaka, Mungu anakuambia nenda studio, nenda ufanye hii, enda uhubiri na ufanye, utaona exploit. Mimi sikuwahi kujua kwamba wimbo utawahi kuinua huduma yangu. Sikujua. Sikudhania. Kwangu muziki ilikuwa tu napenda muziki. Wala sikujua kwamba nitaenda studio kurekodi muziki. Ni Mungu.
Wow, that's so powerful. Tuambie kuhusu kila mtu na purpose yake. Kwa sababu najua wakati ambapo ulifunguka macho uliona, he, kumbe hapa ndipo Bwana alikusudia kwamba katika huduma yangu, ingawaje nitafanya mambo mengine makubwa, gari ya kubeba hayo mengine yote ni hii.
Ndio hii.
Ndio hii. Inakuwaje watu huchukua muda sana bila kujijua?
Self discovery is the greatest discovery. Kujijua wewe mwenyewe. Na utajuaje kilicho ndani yako? Inaanzanga number 1 na interest. Ile interest iko ndani yako, hiyo ni mbegu, inaonesha kuna kitu ndani yako. Unasikianga unapenda sana mambo ya matibabu. Unasikia unapenda sana mambo ya fashion. Unapenda sana muziki. Yaani kuna kitu, kuna msukumo fulani unakusukumanga tu, kuna inji unasikia unapenda kama ni Amerika. Hiyo ni kitu inakwambia hapo kuna interest, kuna kitu Mungu anataka. Alafu ukishajua uko na interest, don't ignore. Paulo anamwambia Timotheo, chochea. Maana unaweza ukapewa kikombe, kikombe kina chai na chai imewekwa sukari na ukanywa nduvya.
Sababu hukukoroga.
Sasa lazima kuwe na kuchochea.
You stir up.
You have to kuchochea. Kuchochea saa ingine unajichocha we mwenyewe. Enda kwa madhabahu. Wewe unasikia una uimbaji. Enda kwa madhabahu, anza kufanya mazoezi. Saa ingine hata sio sauti nzuri. Ni ile ukipata ile spirit.
Ah, that's powerful.
Ukipata ile spirit, ile spirit itafungua milango.
Wow.
Kwa hivyo discover it by interest, and secondly discover it also people can see what is in you. Saa ingine ano unaweza kuwa hutajua, lakini watu wanaweza kuona wewe tunaonanga uko mzuri kwa hii. Such kind of things ni vizuri ukafuatilia. Hiki kinatajwa, je, don't ignore it. Na ya tatu, kunaweza kuwa pia kuna divine instruction. Mungu anaweza kuambia mwenyewe, akakutokelezea, ukaona kwa ndoto, ukaona kwa maono, nabii akazungumza, ama hata kwa neno lake, na ukaona hiki ndio Mungu ameniitia. Na ukishajua hivyo, nilikuwa nakumbuka juzi, just to take you back, kuna kijana tulikuwa na yeye form 4 na tulienda Science Congress, na yeye alikuwa sana anapenda vitu vya stima, tukifanya project yetu, science project. Yeye alikuwa ananionyesha tunafanya. Juzi amenipigia simu akiniambia mimi nimewahi kuwa engineer. Nikamuuliza engineer ni engineer wa stima. So unaona vitu zingine inakuwa pia ni iko ndani ya mtu. Huyu hakuona ndoto, hakuona maono, hakupata unabii, lakini ndani yake anasikia kuna kitu anaweza kudevelop.
Wow. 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 What is kukoroga?
Wacha nikwambie, hata katika harakati ya kukoroga, saa ingine hata si kulipwa unalipwa, ni kuvolunteer.
Oh, natutaki.
Mimi nimefanya miaka 3 kanisani. Kazi yangu ilikuwa kufagia, kuosha madhabahu.
Basi usituambie hiyo ni kukoroga.
Hiyo ni kukoroga. Kwenda kwa madhabahu. Na nakumbuka siku moja nikipanguza podium ya Pastor Lai
Kule Mombasa.
Mombasa. Nikasimama nyuma ya podium na nikaambia Mungu, kama huwa unapaka watu wahubiri, si unipake hata mimi.
Oi, si unipake.
Hata mimi sijui Kizungu, sijui Biblia, sijui mambo mengi, lakini tu kama huwa unapaka watu, sijui vile naweza hubiri, lakini tu si unipake. Na nikasimama nyuma ya hiyo podium. Kanisa ilikuwa haina mtu, niko peke yangu. Na nilikuwa mimi si, hakuna mtu ananilipa. Mimi si mfanyikazi. Lakini nimerauka, nikatoka, nikaenda kazi, na ile break ya kazini, nikakimbia kanisani kwenda kuosha kanisa. Watu wengi wanafikiria kukoroga ni mpaka ulipwe. Kukoroga saa ingine hata mtu anataka mambo ya kujua mambo ya media, ni kukuja hizi makamera kupanguza cables. Kukoroga saa ingine ni kuja kubebea hata kama ni
Hata basi unanichokoza, umenikumbusha nilikoroga miaka 2 na sikulipwa.
Au kulipwa, lakini ona ile kitu Mungu amekufanyia saa hii.
Sikulipwa.
Angalia ile kitu Mungu amekufanyia.
Amen.
It doesn't come immediately. It doesn't come. Unajua Biblia inasema njia za Mungu si njia zetu.
Ni kweli.
Unaweza kuona kama Mungu atakulipa kwa njia hii. Mimi I don't regret anything I have done in the kingdom. It has never gone unpaid. Mungu huwa anajua. Koroga, hata mtu anataka kukua mekanika na anashinda kwa nyumba. Yeye kazi yake ni kupiga story na kukaa base na kuchat na wasee.
Na kuchat.
Si uende hata ubebee mekanika, uwabebee engine, wasaidie kupiga jack. Hiyo ni kukoroga. Kama unasikianga wewe unaweza kuwa fundi, enda hata kwa workshop, waambie mimi sitaki kulipwa, nataka tu nifanye kazi na nyinyi.
Nakuja kuvolunteer.
Volunteer, volunteer hata kwa maofisi. Unakuta hata saa ingine, enda hata saa ingine volunteer kanisani, volunteer kwa ofisi kuwa secretary. Mimi nimewahi kukuta mtu amejivolunteer, anafanya kazi. Nikamuuliza, wewe unataka kusomea nini? Kijana alikuwa amevolunteer, anakuja kwangu, anakuja anafanya kazi ya usafi. Nikamuuliza unataka kusomea nini? Kijana akaniambia mimi si kwenda shule, niliachia shule standard 3. Nikamuuliza nikikupeleka driving, unaweza kuendesha gari? Sema why not? Today that young boy is a driver. Nilimulipia. Hii kukoroga hii hapa ndio kuna shida.
Hapo ndio kuna problem.
Hapo kuna shida, kila mtu anangojea kuajiriwa na mshahara wa 6 digits. Ajui kwanza kabla ijakuja hiyo mshahara ya laki kadhaa, lazima ukoroge.
Lazima ianze kwa herufi moja.
Yes. Na saa ingine hata ianze kwa volunteering.
Ianze hata 0.
I'm telling you.
It's powerful.
Juzi tulikuwa tunafanya interview ingine na I was so touched by a certain candidate. Katika hiyo forum, one candidate said, I don't have a budget.
I want to go with your budget. How much do you want to pay me? Unajua huyo mtu alihitimu kulingana na standards, kwa sababu tuliona huyu hata kama ako na qualifications na ako na shida hapa na hapa, but you can see it is somebody who is committed to the work more than committed to what they can get. Sasa tunataka kukula matunda, lakini hatutaki kujali juu ya mti. Si mpaka ujali juu ya mti ndio mti uweze kutoa matunda ukule. Star the gift.
Star the gift. Now, in line with starring the gift, how many albums have you done?
Wow. Do I know that? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12.
12. 12.
Na sahii nikitoka hapa naenda studio.
Ukitoka hapo unaenda studio.
Naenda studio, alafu kesho niko na conference. I don't like to waste time. Anytime I get an opportunity, I have to do something.
And because I know many of your songs, watu wenye wanatazama wanazipenda na wanazijua. You as a minister, wewe sasa kama mwanahuduma, what are your values?
Yes. My values, I will say they are basically the biblical values. My greatest value is my relationship with God. And secondly, my relationship with my family. Those are things that I really treasure. And they are like my backbone. And then from there, it is ministry.
Your ministry.
Yes.
That's so powerful. Unajua watu wengi sana wamepoteza vitu vya dhamana. Na wakati ambapo ukijua vitu vya mtu vya dhamana, najua when you cross with your God, when I cross with your family, when I also cross with your ministry, I know now hatutakuwa page moja.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
So lazima wakati ambapo unauliza hivyo, that is how you can be able to know the source ya chenye tunaona juu.
Yes. Yes. Yes.
Tunaweza kuona nyimbo, tunaweza kuona mambo mengi, lakini msingi wa hayo mambo yako katika your values.
Bas. Hizo vitu ndio sababu nimekwambia vitu haziendi vibaya, vitu vinaanzanga hapo hapo kwa core value hapo.
Hizo vitu. Hapo?
Mtu akianza kukimbizana na usanii more than ministry, ameharibu.
Hapo ndio mambo huharibikia. Now, umepata watu wengi ambao ni wachanga ambao wamekuja kwako.
Yeah.
I know that if they can't, they come to me.
Yeah.
They also come to you.
Yes, sure.
So how do you deal with the upcoming music ministers who are coming up now as a pastor, as a reverend, na wamekuja kwako na wewe kweli Mungu amekupa neema na wanaiona. They want to become like you and they want it overnight. How do you deal with that?
It's a differently, different people, you handle them differently. Ya kwanza ni wakati nilipoona pressure iko nyingi sana ya watu wanataka, wengi wanataka tufanye collabo, wengine wanataka kuimba kama mimi, wengine wanataka kukua tu washirika wangu ndio wao wakiimba. We establish a music school Nakuru. Na nikawa I pour my heart. Mimi sio ule mtu nitaficha vitu zingine, secret weapon. I tell you what has made me to be what I am. Kwa hivyo nawaambia fanyeni hivi na hivi na hivi. We had a course which was taking almost 6 months. Tunawafundisha, tunawafundisha. We discovered many of them came up. Hata wengine tunawasaidia because I'm not just a musician, I'm also a producer. Kwa hivyo wengine wangekuja wanataka tuwasaidie kuproduce music na tungewasaidia. We establish a studio na wale wa kusaidia, kuna wengine pia tumewapeleka studio, tunawalipia, tunawasaidia kukua. But always unajua hizo haziishagi, haziishagi, ziko nyingi, so we just do our part na ile ingine tunawadirect, tunawaambia hii ukifanya hivi na hivi na hivi utatokelezea.
Haziishi. Wow. Wonderful.
Yeah.
Katika huduma yako ya sasa kuhubiri, how do you integrate your music ministry and now the preaching ministry?
I love that because most of the time kwanza ukiangalia, because we are also doing Facebook preaching na YouTube, it's like after preaching for 10 minutes unasikia tu ka worship. Nilikuwa naongea juu ya topic fulani, Holy Spirit ananikumbusha wimbo fulani. Mimi mahubiri yangu saa yote kuna kuanga na mtu kwa keyboard na kuna kuanga na backup ako na microphone, because I can sing anytime, I can worship anytime. Yes.
Wow, you are a nabii ambaye anatabiri kupitia lazima, lazima kuwe na nyimbo.
Kwa nyimbo, yeah.
And so wakati ambapo niko hapa najua kuna watu wengi ambao you have impacted Also their ministries. Kuna wanahuduma wengine ambao umeweza ku impact their ministries, and I don't know whether you have a forum whereby you talk to now the music ministers. Kwa sababu katika, unajua vile ambavyo Mungu anasema kwamba anatutoa kwa neema moja hadi nyingine, ni kumaanisha kwamba neema hazijatoshana. Kuna watu ambao wako chini yako, wengine mko level moja, wengine wako juu. Hawa ambao wako chini yako, ambao maybe mtu hata anaanza, tuseme anaanza huduma or maybe anaanza uimbaji na hataweza kuja katika ile shule ya ministry maybe hawezi kuja hapo, lakini bado angehitaji kutap neema ya huduma yako. How do you relate with that?
Let me tell you, Ann, musicians and ministers, not just singers, ministers are the most lonely people.
It's true.
We live a very lonely life. Just because you are singing there and people are celebrating you, or you are preaching there, it doesn't mean everybody will come for your help. So imekuwa ni kitu inanisumbua sana wakati ninapoona kwa mfano mtu amepata jambo, ninaangalia response, naona hakuna response mzuri.
Yote ni mbaya.
So ni mbaya. Assistance ni mbaya. Unajua kidogo at least kuna watu wako na networks. Waimbaji hawananga networks. Waimbaji wanaishingi that cloud 10. Na sasa anapopatwa na jambo kama kwa mfano amepoteza mzazi, ama ako na harusi, ama ako na lounge, ama ako na event, anaanza kudiscover people will not just come to me because I'm a celebrity. I must also learn to relate with people. So there are two aspects. I encourage people to have personal relationships. Umesikia tu nikikutajia hapa nakwambia fulani ni rafiki yangu. Na tukiwa hapa tu tukiongea, nikamwambia nakutuma kwa fulani, hebu muongeleshe, because I love relating with people.
It's true.
I love establishing networks. And because of that, tume create different forums ambao zinasaidia wasanii. I am a director in the CMOs. And being a director in the CMOs, I know waimbaji pengine hawafurahii sana vile tunaendesha CMOs because there are things that they are looking at. Wanauliza kwa nini MCSK tulipi, kwa nini hii haifanyiki? But looking at where we are, we are working at a better so that we can make the industry better. It has not been easy, but very soon it will become easy and possible. So kuna hizo forums na ninawa encourage wengi, register your music, ingia camp, ingia Prisk, ingia MCSK. Those are good forums. If you are a musician, uko na fallback for royalties na pia for networks. Na pia apart from that, juzi tu tumeanzisha group ingine hata tukatengeza katika WhatsApp, tunaita Artist for Artist. We are sitting down as a planning committee to come up with the policies and the regulations which can help musicians waweze kunetwork na waweze kusaidiana kukua, na wakiwa na shida wawe wanaweza kusaidiana. We have been there, we have established several other outfits, na zinakuwa changamoto yetu kubwa ni kwa sababu watu hawakuji mara moja. I don't know why artists take their time to respond to things.
Wow.
But I pray that we take it upon ourselves and let's build relationships. Mahusiano hujengwa.
Mahusiano hujengwa.
Hujengwa.